E bwana e, Cassypool kazi yake imekuwa tu kugongesha mdomo left, right and center. Hakuna kitu cha maana kinachotoka kwenye huyo dugu, hakuna hata kidogo. Cassypool amke apate wale pressers akina Trudy Kitui, akifungua tu hiyo mdomo yake, harufu mbaya kaya panya ameoza ndio tu inatoka pale tu kwenye kidomo chake. Nothing important that comes from Cassypool. Cassypool kazi yake anapatanga do juu ya kutoka from one particular presser to the other. Hakunanga kitu huanga anaenda kusema hapo, aende aropokwe, aanze kupiga wasanii wa Kenya akiwaita vienyeji, atakaa ni kweli. Cassypool kazi yake wasee wengi huanga anajiuliza, ndugu yetu Cassypool leo anafanya kazi gani? But nataka nikuelimishe siku ya leo. Cassypool kazi yake ye ni mpiga domo, piga domo kabisa. Ye alikuwa noise maker hadi pale kwenye shule, alikuanga the biggest noise maker. Hakuna, kuna mtu alisema akili ni nywele, mi niko na nywele yangu, Cassypool hana nywele, so akili hana. Juu wahenga si walisema akili ni nywele, so Cassypool unaweza kuwaje na akili na wewe huna nywele? Kichwa imeparara kabisa. Kichwa imefanya nini? Imeparara. Na ndio utaona kila siku kunapokucha Cassypool anatafuta wale pressers, akina Trudy Kitui aenda kuwapigisha kelele pale, akisema yeye ni chawa. Enyewe yeye ni chawa, Ni chawa, chawa chafu sana. Chawa hawana kazi ingine ili kukunywa tu damu ya wasanii. Hana mbele wala nyuma, hana, yeye sio tegemeo kwa Wakenya tena. Saa hii nasikia yeye akisema ama anadai kila siku kuwa shehe, mimi ni mimi, mwandani wake pale rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Kila siku hakuna kitu hata moja inachotoka kwa Cassypool yenye ina make sense pale, hakuna. Cassypool wakes up each and every particular morning akishaoga anajua the next thing that I'm about to say is that Mama Samia Suluhu is the best. Mimi ni chawa yake Mama Samia Suluhu, hakuna kitu kingine. Akikaakaa hivi akohoe kaa mtu ambaye ni chawa tu kabisa. Juu machawa ndio tu wanakohoa, mbona uamke tu alafu uanze kusema hiyo ni upuzi. Cassypool, tafuta jinsi nyingine mpya ya kufanya kazi yako. Tunajua yeye unasapoti wasanii, lakini huwasapoti vyenye inafaa. Wewe tu ni chawa tu. Mi siongeangi na machawa, so Cassypool, tafadhali wachana na industry yetu ya Kenya juu mshahamia Tanzania. Enda kaende huko mbali ukasifie Diamond, enda ukawasifia huko. Sisi hatutaki kusifiwa na wewe tena, tumechoka na wewe, unatusaliti ndugu yetu. Tulikuwa tumekuaminia kuwa utapeleka mziki ya Kenya pale mbele, lakini tumeona wewe ni bure birashi, hakuna venye unaweza tusaidia. So Cassypool, goodbye. Don't come back here in Kenya. Go away. Remember, this is Eve Media Kenya updates. Bye bye.